With another interesting video kama kawaida, the OG King Joseph, na niliwachapia mi form yangu itakuwa tu ni kuwachanua kaa kuna kitu ina happen, maybe kuna wasee wengi hawajui, itabidi tu nimewachapia juu kaa saizi kuna history inaendelea, but najua watu wengi hawajui. Kaa leo nilikuwa nabonga na msee fulani beshte yangu wako Kenya. Alikuwa ananiambia ati wale mademu wenye wana travel pale JKIA ni wengi sana, na si eti ni kutravel tu, au mademu wote na maboys wana travel wakienda hii country inaitwa Saudi Arabia. Unaona pale Saudi Arabia job ziko na ni mingi kabisa, kwanza za mademu. Huyo dem alikuwa ananichapia ati pale JKIA kulikuwa kumejaa watu wengi kabisa. Kwanza madem ndo wana travel sana na wanaenda Saudi Arabia. But unakumbuka kwa ile vida ingine nilikuwa nimekuambia watu wengine wanapea watu pressure wakiwaambianga mi niko Qatar, mi sijui niko Dubai, hawakubali wanaenda Saudi Arabia. But watu wengi wanaenda Saudi Arabia. Actually Saudi Arabia kuko poa sana juu job ni mingi na bado job inalipwa poa. Huwezi compare na Qatar ama Dubai. Huku yani job imepungua na unapata hata kama unafanya job bado pesa zenye unalipwa si do mob. Kama saizi for example, ukitoka Kenya saizi commission ya kwenda maybe Dubai ama huku Qatar, commission unapata maybe ni 130,000, 130,000. Hizo ni pesa mingi sana. Na vacancy za job zenye zinatokea za Saudi pale unapata wasee wanaitishwa kama 30K ama zingine hadi hazilipishwi. But commission ya Qatar na Dubai, acha nikwambie, unajua watu wengi yani hadi sijui kitu naweza sema, but watu wengi wanataka tu, unasikia mtu anasema nataka Qatar, unaenda pale kwa group unapata msee amepost nataka job ya house helper, na yani anasema kwenye anataka Qatar ama Dubai, unaona. But acha nikuambie, yani kabla upate kwanza kupata job siku hizi Qatar, kwanza kama hauna do za commission, ukiwa man lazima utoe do za commission, but madem hakuna place wanalipisha ngoa. But kama we ni dem na uko pale mtaani na unataka job maybe huku Gulf, ukisikia vacancy ya kwenda Saudi Arabia, hebu enda juu watu wengi wanaenda wanaishi kukupiga pressure pale mtaani, wanakwambia mi niliendanga sijui Dubai, sijui mi niliendanga wapi, but finally unakuja kurealize kumbe ule msee ako Saudi Arabia. Actually mademu wenye wameingia Saudi Arabia ni watu wengi, hadi sijui venye, hadi sijui hadi naweza sema ni watu kama wangapi, ni watu wengi kabisa wanaenda juu. Ule dem, yani hata ni kuna bado agent fulani alikuwa bado tu pale airport JKIA, aliniambia watu wenye wana travel sana wanaenda Saudi Arabia. Juu saizi kama Kenya saizi for example kuna lockdown. Kuna lockdown pale ya makarao na nini na nini. But sasa unapata yani hii hadi sijui venye nitasema, unapata maybe ulikuwa unataka job na hiyo job yenye ulikuwa unataka na agent mwenye unaambia unataka job, ule agent anashinda akikwambia sijui kuna corona kuna nini. Ule agent by the way hana job. Mtu mwenye anakwambia kuna COVID sijui saizi, hakuna kitu kama hiyo. Kama jana kuna watu wameenda Saudi Arabia, hata mwingine nilikuwa naongea naye like 3 hours ago, wako Saudi Arabia wameshuka jana, na wakati lockdown iliyekuwa Kenya. Saizi najua watu kaa watatu wametravel na wanafika wakiwa watu wengi pale JKIA. Kama saizi unasikia ilikuwa ni lini, ni jana walikuwa hapo airport na kulikuwa kumejaa watu hivi, kulikuwa kumeshona kabisa, na wanasema kuna lockdown. Kwa hivyo agent wako akikwambia ati hapana tegea, unajua kuna maagent wengine anakuzubaisha, anakwambia ni aje, mimi ndo nakuconnect job, we tegea nini, COVID ikiisha uta travel, unaona. Na ule msee ni jobs, hana majobs, yani anatafuta yani kitu tu ya kukuambia. Kama uko hapo na unataka job na uko serious, mi natakanga mtu ako double serious, juu sitakangi ati tuishi hapo tu kwa masimu nini nini. Kama unataka job unaweza nibongesha, unaweza kuja inbox hapo uni DM, Kuna namba yangu hapo kwa hiyo channel yangu ya Facebook inaitwa Kenyans in Gulf TV. Bado hapo YouTube unaweza make sure bado umesubscribe na unaweza comment hapo, unaweza yani niuliza venye unaweza nipata. Bado hadi namba yangu yenye iko hapo Facebook ya hapo Kenyans in Gulf TV hapo kwa page ni 0793 557782. Ukicall hiyo namba itakuja direct kwangu na nitakuconnect na agent within 2 weeks utakuwa umetravel. Na ni ukiwa dem, but ukiwa chali lazima utoe do. Machali hakunanga vitu za bure. Juu na wewe ukienda Gulf, ukikuja huku Gulf yani, let me give you for example, ukifika Gulf kuna au mademu wakienda, anaingia kwa mtu kwa nyumba na anakaa huko, hakuna kutokanga nje, atakuwa anatoka nje wakati boss wake anataka, na ni wakati boss wake anamwambia kuja twende hivi ama twende hivi. But wewe ukiwa boy ukifika huku, hata ikiwa ni mara yako ya kwanza hujawahi kuja tena, hakuna place hauwezi enda the whole country. Si uko na ID, yani unapata hadi chances zako za kupata to side hustle ziko high, unaona? Maybe unafanya kwa hoteli ama yani unafanya nje, unaenda hivyo, maybe umepatana na tip, umefanya business fulani, unajua bado usikuwe msee kulalia masikio. Juu kama mimi for example saizi venye nimekaa hapa, naweza toka, actually saizi ni usiku, saizi ni around saa ngapi? Saizi ni usiku kabisa, but naweza toka hapa na niende place yoyote yenye nataka, nipatane na karao, nimjenge ID yangu, aeke kwa gari hivi, aswap. Kiona iko kwa system, hakuna kitu ingine, si unatoka na unaendelea. But madem ni ukae ndani, akiwahi maybe ukiwa dem, ukiwahi potea kwa boss wako, utaishi saa kujificha juu ile ID yako haiyuko valid tena, unaona? But hata dem ukitaka bado job za nje ziko, but lazima ulipie commission. Ka unataka hautaki kukaa kwa mtu kwa nyumba, ukiwa dem lazima ulipe commission kama maboi, juu hautakuwa unakaa ndani, utakuwa na valid ID, unaweza tafuta hata nini job part time, yani huwa unafanya job ya part time. And I think nitawaachia hapo, tutaonana maybe siku ingine nikikam na story ingine, but saizi usikubali kupatiwa pressure na mtu. Kaa umesikia maybe place fulani kuna job. Actually saizi kuna mtu fulani nilikuwa nabonga na yeye, ananiambia saizi Kenya kunatoka, kuna nini, kuna waka moto, sijui bread inauzwa 60 bob, yani pale vitu tu hadi zimepanda bei, sijui maziwa inauzwa pesa ngapi, mafuta nayo nasikia imepanda. Yani unapata vitu zingine zinakuanga different juu unapatanga kaa pale mtaani mafuta saizi nasikia 1 liter ni 127, na hapa mafuta ni 2 bob, yani shilingi 2 hivi, 2 bob. Sijaongea, sijasema 20 ama 10 bob ama 5 bob, hapana, nimesema 2 bob. Mafuta 1 liter ni shilingi 2. Yani hadi vitu zingine zinanichanga, unashindwa kwani hii dunia inakuanga aje? 2 bob 1 liter mafuta, pale mtaani tunauziwa 100 na shilingi 27. Lakini watu na hali yao. Alafu kawe haujawahi kuja tena kwa hii YouTube channel yangu, unaweza subscribe hapo hapo Facebook, unaweza ni follow na unaweza uliza swali yoyote hapo, unaweza kujibu. Kama unataka job ama unajua msee ako hapo mtaani anadai job, unaweza nibongesha naye. Na by the way niko na nini, na link ya Canada. Ukisikia maybe msee hapo anadai kwenda Canada, ingawaje commission ni pesa mingi sana. Na watu wenye wana travel saizi haraka sana, ama hiyo story acha nichukue nini information full nitakupatia, na hiyo ni sure bet, watu wengi wame travel. Yeah, see you next time guys.